Tupunguze presha hata tukikosa, tusiumie roho. Mashindano kupata kukosa, hata nikikosa tusiumie roho. Sawa twatunzo, ila usipendele, twatunzo, ila usipendele, sawa twatunzo, ila usipendele.
Habari wapenzi watazamaji, karibu Ropai Online TV. Kwa majina Hadija Hussein Sufiani. Leo nimekutana na msanii mkubwa wa Singeli wa Moshi Kilimanjaro. Karibu.
Kwa majina naitwa Tino Manyota, mtoto wa Bibi Rozi, CEO wa GETOBOYZ, ambaye ni msanii najitambulisha kabisa, ni official Kilimanjaro actor wa Singeli Kaskazini. Yeah.
Sawa, nasikia kuna uvumi wa nyimbo mpya ambayo ya Dulla Makabila ambayo wewe umeweza kuitoa. Sasa sijaelewa yani imekaa katika mfumo gani? Hebu naomba uweze kunielezea vizuri.
Ni kweli nimeachia juzi ngoma yangu mpya hiyo inaitwa Dulla Napendelea. Ile ngoma nimeitoa kwa makusudi maalum kwa sababu nimeona pale katika zile tunzo ambazo Dulla amezitoa kuna baadhi ya tunzo zimekosewa. Umeona?
Kama tuzo gani ambazo umeona wewe imekosewa pale na imependelewa, ni tuzo gani ambayo umeona imependelewa na ni tuzo gani ambayo umeona imekosewa pale?
Tuzo zipo nyingi pale ambazo zimependelewa, lakini mimi niliamua kugusa zile ambazo zinanitouch sana mimi, zinaniumiza nafsi yangu, kama ile tuzo ya tuzo uvumilivu. Yep.
Hivi mfano Dulla Makabila akaiona ile nyimbo na mtu ambaye umemweka sio yeye, hivi unafikiri yeye Dulla Makabila yeye kama yeye atajisikiaje? Au unafikiri atalichukulia hili swala hatua gani?
Kiukweli ile ngoma Dulla Makabila mwenyewe ameshaiona, na bahati nzuri na message ambayo amenitumia leo hii, amenitumia sasa, nashukuru sana mdogo wangu kwa support yako. Kwa katika kuandaa ile idea, kuandaa ile nyimbo, sikukurupuka tu. Umeona, nilikaa nikatulia nikasema hii lazima nifanye, lakini mwisho wa siku kilichokuwa kimenipa changamoto kubwa ni zile aina za tunzo zile ambazo amezitoa. Kama tunzo uvumilivu amempa Kaima, lakini kumbe kuna hamna mtu mvumilivu kama Haji Manara jamani. Bwana ametoka Simba, ameenda Yanga, akasema na maneno kibao kibao mengi mengi pale. Lakini baba watu ametulia mpaka sasa hivi ametulia zake. Aliachishwa kwa masuala ya mpira, sio akawa hivi. Ametulia, anaenda kupewa Kaima.
Upande wako unaonaje? Dulla akikupa tuzo unaweza ukapokea tuzo upande gani?
Mimi ameshangaa kuna tuzo moja pale amesema eti msanii mkorofi akapewa sijui nani yule, nikamwambia huyu namjua Ghetto. Umeona? Yaani mimi ndio ndo mkorofi jamani, mimi mkorofi jamani. Yaani
Yaani katika tuzo zote wewe umeona tuzo ukorofi ndio unafaa kupewa pale.
unajua kwenye mitandao wanaona mimi ni mkorofi. Yaani kwamba ninapokaaga zangu nyumbani kuna watoto nikianza kuposti wanasema jamani nimeanza kutukera huko kwenye mitandao. Umeona? Kwa hiyo wananiona mimi ni mkorofi, lakini nikasema sasa kama wananiona mimi mkorofi basi niache mimi mkorofi ndio. Nikamwambia basi ni kwa nini Dulla hajanipa mimi tuzo ya ukorofi? Tuzo ya ukorofi ya kwangu. Alafu mara nikasikia tena akasema tuzo ya malaya, hata amempa Barnaba kabisa, mtu wa Mungu kabisa, naimba nyimbo nzuri.
Wewe ulitaka hapo nani hiyo tuzo?
Mimi nimesema pale tuzo ya Mondi ile pale. Wewe fikiria Mondi ametembea na wanawake wangapi jamani, alafu Barnaba wadada wawili tu. Yaani hata mimi mwenyewe najua wawili. Lakini Mondi watu wangapi ametembea nao, wadada wangapi ametembea nao? Na sikuweza kuvumilia, asubuhi nikaamka ingia studio, kaandika mistari basi.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kazi yako?
Tukianzia kwenye changamoto zangu kwanza tukianza kwenye utunzi wa nyimbo hii ngoma hii. Nimepita njia ambayo mimi mwenyewe binafsi sijawahi kupita.
Kama njia gani ambayo umepitia?
Zile melody ambazo nimezitumia kule sikuwahi kuzitumiaga kabisa mwanzo. Kwa hiyo zilinipa changamoto. Producer alisumbuka sana kuniweka kwenye mstari. Umeona, producer wangu Magic Touch alisumbuka sana kuniweka kwenye mstari pale kwenye zile melody ambazo nimezipita kwenye ile nyimbo. Kitu hicho na kutengeneza ile beat nayo ilitusumbua sana. Unajua vitu vya mabiti ya Singeli yanapatikana kwa wenzetu huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliteseka sana kulitengeneza ile beat, maana hatukutaka kusample, hatukutaka kuchukua copy ya beat wala hamna copy yoyote pale ambayo ni kwamba tumekopi kitu, hapana. Ni za kwetu official zile pale, umeona. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye upande wa kutengeneza melody zile, maana ni melody ambayo mimi sijawahi kupita kabisa.
Ni kwa muda gani umepambana mpaka umefikia hapa?
Kiukweli nimepambana sana GETOBOYZ mpaka unaona nimesimama hapa, unanioji, umenitafuta, umeniona. Kiukweli nimepambana sana na nimetumia gharama pesa nyingi sana kujibrand, unaona. Sikuanza leo, sikuanza juzi, ila nimetumia muda mrefu sana kujibrand na kila mimi hapa ngoma yangu ya kwanza kabisa ina miaka 6 iko YouTube pale, ukiingia hapo utaikuta.
Ni miaka mingapi umetumia?
Miaka 6. Hiyo nimetoa ni video, so audio. Kwa hiyo bado za hustling za nyuma, ukiangalia utakuta ni muda mrefu sana nimetumia. Umeona, nimehustle sana, lakini mwisho wa siku nikapata mafanikio, watu wamenifahamu, watu wengi wamenijua, umeona.
Nimepata show nyingi, nafanya show za kutosha, nimefanya show kubwa sana, nimefanya show ambayo mtu mwingine wa Kilimanjaro kwambia bwana, uliendaendaje pale? Watu wananiuliza, mwanangu show ulifanyia wapi? Naambia Zanzibar. Kwaje nilipataje connection ya kule? Kuna tuzo nimezipata pia za tuzo za Kilimanjaro Music Awards na Zanzibar, zeti wapi Zanzibar nani Mombasa kule. Mombasa nimepata tuzo.
Kwani ni show zote hizo umepata kwa mfumo gani? Ulikuwa una connection au ilikuwaje kwaje mpaka ukafika kote huko?
Kwenye account yangu kule kuna Instagram kule kuna namba zangu za simu kule na zile show zangu ninazoziposti kutoka, wakasema huyu msanii anajua anaweza. Basi Mombasa nimefanya show kama mbili na show moja nika perform kwenye uzinduzi wa tuzo.
Asante sana. Ndio.
Kuna tuzo ilifanyika mwaka juzi. Nilipo perform pale wakaniona wakanipa tuzo mwaka jana.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo mwaka huu, lakini bahati mbaya hawajani categorize kwenye tuzo za mwaka huu, ila amemtumia msanii wangu Oliver Melody ndo amepewa nani nominee ya kushiriki kwenye tuzo za mwaka huu.
Kwa hiyo hadi Olivia ni msanii wako.
Oliver ni msanii wangu. Msanii wangu ndo msanii wa kike kaskazini anayesumbua. Yaani hamna msanii yote wa kike Tanzania hapa kwa mpande wa Kilimanjaro ambaye anasumbua kama Oliver Melody.
Kwa tuseme kwamba umemzalisha vizuri sana.
Yaani nimemtengeneza katika hali ambayo yaani wasanii wote wa kike wanakuja sema mimi nataka niimbe kama Oliver. Nataka niimbe kama Oliver. Kwa hiyo Oliver ni mkali. Umeona? Oh, mimi ni mkali kuliko Oliver. Wewe unamtaja yani. Unajua huwezi kumtaja mtu mkali kama yeye sio mkali, umeona? Bwana mimi nataka kuwa kama Diamond basi.
Kwamba Olivia wanamsemea hivyo ni kwamba ndo msanii kutoka chini kwenda juu, si ndio? Au ni msanii wa juu kwenda chini?
Ni msanii alianzia kawaida chini, maisha kawaida sana.
Chini.
Mimi alivyokuja kwenye brand yangu ya Ghetto Boys nikamuona kusema huyu anajua. Basi, unajua Ghetto Boys ukija, yani ukiingia yani hata kama una marafiki zako wakiingia kwenye Ghetto Boys, yani na brand, mimi ndo CEO na mimi ndo ile brand kazi zangu zote.
Ni faida gani umezipata kutoka huko mpaka ulipofikia hapa?
Faida ni nyingi sana, nyingi sana kwa sababu mpaka sasa hivi namiliki gari yangu hapo, umeona gari hapa kwangu. Alafu pia vile vile tuna kiwanja tumenunua, tuna viwanja viwili.
Sasa mtu akiwa anakuhitaji katika mitandao ya kijamii anakupataje?
YouTube pale andike Ghetto Boy TZ, atumie tu Ghetto Boy TZ double T, asiweke space yoyote ile Ghetto Boy TZ. Instagram vile vile natumia vile pia Ghetto Boy TZ, ndio, na TikTok pia natumia Ghetto Boy TZ. Na namba yangu ya simu ya WhatsApp zile 0713060003 ndio namba yangu ya WhatsApp, wakinicheck pale, ila kwa ajili ya kazi tu, sio kwa ajili ya mambo mengine. Oh baby, si nini, nina pete hapa nimeoa. Umeona?
Sawa. Naona utambulisho unao kweli.
Upo.
Kweli umeoa. Okay, kwa masuala ya kazi mnaweza mkampata Ghetto Boys kama alivyojitambulisha na namba zake alivyotoa. Pia msisahau kusubscribe, msisahau kushare na kulike pia. Mimi Hadija Hussein Sufiani napatikana katika Ropai Online TV. Bila kusahau nyuma ya kamera nilikuwepo na Real D, kameramani wangu Bwana Ropai ndio anayeniweka hapa mjini, bila kumsahau director wangu wanamuita Ram African Movie. Wengi wanapenda kuniita Sanganga, lakini mkitumia hata hilo napatikana. Asante sana. Ndio.
Oh baby, ka unataka tufike mbali, tuishi wawili, penzi lizidi kunawiri. Oya, nakupa ushauri wa bure, kambali na simu yangu, ukitaka tuzeke pamoja, kambali na simu yangu.
We! Bwana wanamuita Ghetto Boys, ukitaka umpate Instagram, YouTube, TikTok kote mnampata kama alivyojitambulisha.
Wale.
Asanteni sana.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.